Kwa 0. Wanaendelea kutoa maoni yao na tumekutana hapa na mrembo wa Young Africans Kaylin. Bwana, umependeza kama kawaida, hauna baya bwana.
Kawaida yangu. Asante. Obvious.
Goli 4-0 sio story kubwa nadhani, licha ya kwamba mmeanza kwa goli moja moja nyingi, lakini mimi nianzie hapa. Technically umeuangalia mchezo. Maxi Mpia Nzengeli ametangazwa kwa mchezaji bora wa mechi. Wengi wamemzungumzia Babu Kaju. Aziz Ki amekichafua sana leo. Kwako wewe mchezaji bora wa mechi ni nani?
Alikuwa ana deserve Maxi Mpia Nzengeli without doubt. Tunamuona kabisa katika matukio ambayo kwenye zone ya 18 90% Maxi Mpia Nzengeli alikuwa na pia. Why not asiwe mchezaji bora? Kwa leo sina doubt na best player. Tuongelee kwenye kikosi leo. Niliwaambia Gamondi ni kati ya mamasta wakatili sana. Ukija bila heshima atakugawia bila idadi.
Kija bila gadi gawa wewe.
Mimi nasema ukija bila heshima atakugawia bila idadi. Achana na gadi. Tunaangalia Pamba Jiji walishuka bila heshima. Dakika mbili za mwanzo walituheshimu, baada ya dakika tatu wakatudharau. Tukasema okay, mmefunga booster, sisi tuta time 3. Ndio kilichotokea. Last interview nilisema kumchezesha Aziz Ki pamoja na Chama ni kosa. Wale ni maball carriers na ni fighters. Hakuna mtu anataka kutumwa. Leo Gamondi alhamdulillah katusikia. Tunaona kabisa mabadiliko yametokea. Mbaya zaidi ya mshtuki, the tank kiungo yupo juu, sio sabu, yupo juu, Khalid Aucho.
Hashtuki, hajagusa hata jezi, yani hajafanya hata warm up.
Hawashtuki. Yupo juu. He just enjoyed the ball. Kwa tukawaambia Master Gamondi akebewi. Wewe ukisema una fulani, sisi tunawaambia tuna time 3.
Lakini wanasema mmesubiri mpaka wawe pungufu.
Wao tuliwaambia, unajua ladha point 3 ndani ya goli moja? Hamna, mmeishiwa. Vipi kuhusu mechi ya Dodoma? Vipi kuhusu mechi ya Dodoma?
Dodoma Jiji.
Goli moja, point 3. Wakapiga kelele Dodoma nzima. Kidogo kama atwe. Kelele mji mzima. Tukawaambia ligi kuu msimu huu ni bora. Kila upcoming team anataka kuwa bora mara mbili ya kiwango cha timu anaocheza nayo. Tunarudi kwa Ken Gold, alikuwa robo ya kiwango chetu. Tunarudi kwa Kagera Sugar. Misimu miwili alikuwa anatusumbua, lakini this time tumeambulia goli 2 point 3. KMC vipi? Last season tuliwapiga 5. This season tumeambulia 1. Hakuna timu inataka kuingia kufedheka chini ya Young Africa. Leo tukicheza na Pamba Jiji hajatuheshimu, na nilisema last interview, tukianza kurudi kwenye mfumo hatutaki kelele. Oh, tawi lao. Oh, GSM. Oh, drinking water. Hatutaki. Kama kuifunga tawi ni rahisi, kesho acheza na Coastal. Tunajua ni tawi lao, washinde na wao 4.
Bwana, mechi 4, alama 12, ushindi 100% kwa Young Africans. Ujumbe gani mnautuma msimu huu?
Sasa hivi tunafanya ni wake up call.
Wake up call.
Wake up.
Call.
Juu kaka Aucho leo. Amogopi.
Gusa hata jezi.
Leo tumecheza na back 3. Hatuna center back mwingine pale nje sabu. Tia Baka, tia Mwamnyeto, tia Jobo, hakuna sabu zao na hakuna injury. Hakuna.
Enjoy.
Mudathiri pumzika pro, we ni pro.
Ya ukwasi.
We ya kwasi.
Pro.
Let's enjoy the ball.
Kama mna jambo lenu hivi.
Young Africa inacheza as a team. Simba Sports Club, kama leo umesikia press conference ya kocha wao, alisema bado thiriziki na kiwanja cha forward line yake. Ana imani na Mukwala, ana imani na Mutale. Just imagine Mutale anakaa nje, Chasambi anacheza. Ni aibu na fedhea. OSGR, oh kichwa wa kiko wapi? Tupe statistics zao, hakuna. Young Africa tunaye mashine.
Au ndo kile cha Skudu.
Unapompa sifa nyingi mchezaji, unampa pressure, approve wrong watu kutokana na unachokiongea, hawezi. Tulimwongelea Jumanne Baleke, leo kacheza, haja score, lakini kapambana. Timu 16, nitajie typical striker zaidi ya Dube ni nani?
Nikiongelea typical complete cream striker, hakuna kufunga kusikufanye wewe useme ule ni striker.
Wanasema Ateba anakaa na watu watatu.
Mechi alifunga Baka, leo kafunga Baka, ni typical striker?
Hapana.
Ni nani? Ni beki. Kwa hiyo timu ikicheza as a team kuna 70% anyone to score. Asilimia anyone to score. Mfano mechi ya jana Dodoma Jiji dhidi ya Tabora ilipigwa one touch akafunga Waziri Junior kutoka kwa kipa akafunga, kwa sababu anacheza as a exactly. Yeah.
Bwana wananchi, hatua chache kuelekea tarehe 19. Ni joto limeanza mapema sana, naweza nikasema hivyo. Tuna ratiba hapa ya michezo ya kimataifa, lakini joto hapa katikati limeanza mapema, ni kama vile mnatakana kweli kweli. Semaji jana amesema mwezi Oktoba ni mwezi wa kushona midomo.
Na tumeanza kuwashona kwa Kolo Queens wao. Oh vibali, oh nini. Haya, wenye vibali walioingia wamepata penalty. Wamescore. Sisi tuko kwenye mfululizo wetu. Hatuendeshi na pressure za watu eti fulani kasema hivi, hapana. Sisi tunachofanya, tuko kwenye kiwango chetu, tuko kwenye kilele chetu. Ukiingia kwa kutubeza utapata idadi yako inayokufaa. Exactly. Yeah.
Sawa sawa. Wananchi, ukiachana na namna ambavyo mmecheza mchezo wa leo, lakini mchezo wa leo ulikuwa na matukio mengi ambayo yalikuwa ya sintofahamu. Tumeona benchi la Yanga mara kadhaa likilalamika namna ambavyo wachezaji wa Pamba Jiji wamecheza. Wewe binafsi ume enjoy performance ya mwamuzi?
Mimi siwezi kuongea swala la maamuzi kwa sababu sijui darasani uwaga wanaenda kufanya nini. Tukiachia mechi ya leo ya Yanga, naomba nitolee mfano mechi ya Yanga ya Prison dhidi ya Fountain Gate. Maamuzi na najua. Penalti waliopewa Prison ni penalti. Foul waliopewa Prison ni foul. Kwa hiyo makosa ya kibinadamu sisi tuna enjoy.
Nyinyi?
Tuna enjoy. Hatuwezi kuongea, wanarudi darasani kadha wa kadha, season kwa season, hawabadiliki. Mimi leo ukiniambia the best referee in this league na amebadilika, tuna appreciate ni Arajiga. Tumpe maua, tumpe maua yake.
Ahmed.
Arajiga hataki kusikia la kapteni, hataki kusikia la makocha, hataki kusikia la nini. This is foul is foul and it's clear foul. This is penalty is penalty. Usinitajie hao watu wengine. Kama bodi ya ligi wanataka ligi yetu endelee kuwa bora ukanda wa CECAFA, wabadilike, sio marefa. Kama kuna maagizo bodi ya ligi wanaona. Kati ya mabest coach ever seen ukimtoa Mgunda ni Mecky Maxime. Last interview dhidi ya Simba alisema kama sisi makocha, na nukuu, tunatolewa baada ya kufanya vibaya, kwa nini watu wengine wasitolewe? Mlimwelewa? Ni marefari. Fulani kakosewa, aadhibiwe, atolewe, apumzishwe. Kuna marefari wako kwenye ngazi ya championship ni the best kuliko hata Premier League, lakini hawapandishwi. Kwa nini leo hii wao wanafanya makosa wanaachwa? Cream best coaches appear in this league ni Mecky Maxime. Aliongea akiwa anamaanisha that penalty haikuwa penalty. Aliongea kwa uchungu, aliongea kwamba hichi sio kweli, nimedhulumiwa. Hamkutaka, na wao bodi ya ligi hawakutaka kumwelewa.
Leo nilikuwa nimekuja kwa operation maalum kwa wale wote ambao tunawaona wanakwenda kuahidi sijui vilabu sio wachezaji ambao unayekwenda kumwahidi mwenyewe unaona hata kwenye msimamo wa ligi kwamba.
Wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.